Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mnayo makundi ya wanaharakati wa kutetea haki nchini yameendelea kukashifu utumizi wa nguvu kupita kiasi kutoka kwa maafisa wa usalama nchini wakati wa maandamano.
Na makundi haya yakishikilia kuwa mwafaka wa haraka utapatikana endapo wanasiasa watatumia nafasi zao kuhubiri uwiano na pande zinazozozana kufanya mazungumzo, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Visa hivi vinavyoonyesha maafisa wa usalama wakitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji wakati wa maandamano wiki jana vimeendelea kukashifiwa na makundi tofauti, wa hivi punde wakiwa ni wanaharakati wanaohusika na masuala ya uchaguzi na uongozi nchini.
We are appalled by the alarming incidences witnessed recently where some peaceful protesters exercising their democratic right to picket were met with unnecessary force and arbitrary and unlawful arrests by the National Police Service.
Since the demonstration began, it is clear that the conduct of the police, and this is backed by evidence, has been repressive, has been excessive, and has led to fatalities.
Wanaharakati hao pia wameunga semi za kusitishwa kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023, wakisema kuwa itawaongezea mzigo wa Kenya ambao tayari wanakabiliwa na gharama ya juu ya maisha.
Finance Act 2023, if implemented as is, will increase the cost of the different basic commodities through punitive taxes, including the doubling of the value-added tax on fuel to 16%. And the ripple effect is an increase in prices of unga, bread, and other commodities.
Himizo lao likiwa ni kurejelewa kwa mazungumzo ya uwiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio kutafuta suluhu.
We also wish to emphasize the need for the talks to go beyond political interests and genuinely encompass the diverse concerns and aspirations of all Kenyan citizens.
Wanaharakati hao pia wamekashifu mazungumzo ya baadhi ya viongozi yanayochochea wananchi wakiwataka watumie nafasi zao kuhimiza uwiano na umoja wa taifa. Pia wametaka uhuru wa wanahabari kuzingatiwa na Wakenya kususia kutumia mitandao ya kijamii kutoa jumbe za uongo na za kuchochea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Nao viongozi wa kidini nchini wameendelea kumrai